MCC imezungumza na mmoja wa wajumbe wa kamati ya mapokezi wa wajumbe sinodi ya 84, Godlove Anthony Mondo, kaimu mkurugenzi wa mipango, uchumi, utendaji na maendeleo AICT. Kikao hicho kitafanyika AICT Buzuruga tarehe 19 hadi tarehe 21. Mimi Edita Mandwa, karibu tumsikilize.
Godlove Anthony Mondo ni mjumbe wa kamati ya mapokezi. Timu yetu ya mapokezi tuko hapa, tunawaongoza wajumbe kwa ajili ya zoezi la kujisajili. Tumeweka maeneo yetu vizuri kwa maana kwamba kila mjumbe anaweza kuona eneo lake la diocese husika anakoweza kujisajili, na zoezi hili litaendelea mpaka jioni na baadaye kesho litakuwa Buzuruga. Lakini hapa wajumbe anapomaliza kujisajili anapata nafasi ya kwenda kupata chai kidogo, lakini pia tumeweka zoezi hili hapa ili kuwapa fursa wajumbe kupata nafasi ya kuona kujionea ujenzi unaoendelea wa jengo letu la ofisi kuu. Lakini tuna ujenzi pia wa Cathedral Makongoro pale, na yenyewe ni fursa wajumbe akitoka hapa anaweza kwenda kuona. Lengo ni kuwaonesha kila ambacho pia wamekuwa wakikichangia kwa muda kinaendeleaje, lakini pia ni sehemu ya kuwahamasisha kuona kwamba kama kazi yao ambayo wameichangia inaendelea vizuri, basi tuendelee kwa hatua zinazofuata, kwa sababu kwa sasa ujenzi umesimama na utaendelea baada ya maelekezo ya vikao vya mabaraza yanayoendelea. Kwa hiyo kwa hapa hilo ndio jambo kubwa linaendelea. Kikao hiki cha sinodi kuu ya AICT kwanza ni sinodi ya 84 kwenye orodha ya vikao vya sinodi ambavyo vimefanyika, lakini itafanyika kwa siku tatu kuanzia kesho tarehe 19, itakuwepo tarehe 20 na 21. Kikao hiki ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa katiba, kitafanyika kila baada ya miaka 2, lakini mahususi kabisa kikao hiki pamoja na mambo mengine muhimu kitakuwa na mambo mawili makubwa. Kwanza, kupokea na kujadili mpango mkakati wa kanisa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo 2025 mpaka 29, lakini pia kitakuwa kinapokea na kujadili mapendekezo ya maboresho ya au mabadiliko ya katiba ambayo kitakwenda kuyafanyia maamuzi kwenye kikao cha ratiba hiyo ya siku 3. Hayo ndio mambo mawili makubwa ambayo kikao hiki kitafanya, lakini yapo pia mambo mengine ambayo ni ya kawaida ya kiutendaji. Itapokea taarifa ya fedha na utendaji ya kipindi cha miaka tangu mwaka 2022 ilipofanyika dayosisi sinodi iliyopita mpaka tunapokwenda kwenye kikao hiki kipya. Kwa hiyo ndio mambo muhimu sinodi hii itayaangazia.
Asante mtazamaji wa kipindi hiki cha MCC. Kipindi hiki kimeandaliwa kwako na Joyce Mbata the First Lady pamoja na Msa Njosa the Big One, na kimeletwa kwako nami Edita Mando. Mpaka wakati mwingine, asanteni na Mungu awabariki.